Ukiangalia hata hili jengo, ukiangalia idadi ya watu tulioko hapa na hili jengo ambalo tumeisha lijenga, unaona kweli umoja wa watu, unaona upendo wa watu na mshikamano wa watu. Kwa hiyo watu wa Mungu, mambo mengine madogo madogo kama haya ya kuchangia vyombo si jambo kubwa mbele yetu. Na waimbaji pia narudia kusema, wametuambia tukijitoa nia zetu na mioyo yetu, Bwana atafanyaje? Atatufanikisha. Nimeipenda kweli sehemu hiyo ya wimbo. Haijalishi tuko katika status zipi au hali ipi ya kimaisha, kinachohitajika na anachokiangalia Mungu na Kristo ni mioyo yetu imejitoa kwa kiasi gani, iko tayari kutumika kwa kiasi gani, na Bwana atajazia hicho kingine ambacho kimepungukiwa. Kwa hiyo sehemu ya mwisho, kwa sababu ni somo refu sana hili, lakini nalifupisha tu. Sehemu ya mwisho, kwa sababu ile sura unaweza ukaigawanya katika mafungu matatu. Kundi la kwanza ni taswira ya kanisa. La pili ni onyo na ushauri, ambalo Paulo anatuambia kwamba anaonya kanisa juu ya watu na juu ya mafundisho ya uongo. Pepo nyingi zinavuma huko nje na tunasikia mafundisho ya kila namna yakitolewa. Sasa onyo la Paulo ni kwamba hao ambao tumekubali kufungwa pamoja kwa imani moja, upendo wa Kristo, mshikamano na utii, tuwe makini na mafundisho. Pepo nyingi zinazovuma huko nje za mafundisho tofauti tofauti. Lakini anasema ili tuweze kupita salama, inabidi tuwe werevu, tuwe wenye hekima, lakini wapole. Na Yesu aliwahi kutamka hivyo tena mwenyewe akasema, muwe werevu kama nyoka, lakini wapole kama hua. Na Yesu alikuwa anaona vipindi mbalimbali ambavyo kanisa litapitia, ambavyo alikuwa anaona kutakuwepo na mambo kama hayo ambayo yaliyopo leo. Kwa hiyo na Paulo katika hiyo sura analionya kanisa kuhusu pepo za namna hiyo. Lakini pia mwisho Paulo anamalizia, na ndio anamalizia hapa, tuingie katika hatua nyingine. Paulo anatuambia kwamba katika mafungu yale ya mwisho mwisho anaona kwamba kutakuwa na misukosuko mbalimbali ya kila aina na mtikisiko mbalimbali katika kanisa la Mungu. Lakini katika tufani hiyo ya misukosuko na migogoro na magonjwa na aina mbalimbali za mateso ya kimwili na kiroho, Paulo anatoa tumaini kwamba Mungu ndiye atakayekuwa nini? Mshindi. Mungu atakuwa mshindi wa kumshinda shetani, kwa sababu tukirejea hata katika ile Mwanzo 3 fungu la 15, neno la Mungu linatuonyesha kwamba shetani atapondwa kichwa, ijapo yeye atamgonga huyu uzao wa mwanadamu kisigino. Kwa hiyo hayo yote ambayo tunaweza kuwa tunayapitia machungu, watu wa Mungu, ni shetani anajaribu kugonga kisigino, lakini ugongaji wake wa kisigino unamwacha wakati mwingine mwanadamu amesimama, anapona. Bila yeye kwa kupondwa kichwa hatapona. Kwa hiyo tunapewa tumaini hilo na mtu wa Mungu kwamba pamoja na misukosuko, machungu na nini na tufani mbalimbali, lipo tumaini kwamba Bwana atakuja na atamponda shetani kichwa, na huo ndio utakuwa mwisho wake. Na ndipo sasa Paulo au Yohana anaonyeshwa lile kundi kubwa la watu waliokuwa washindi, sio kwa ushindi wao kwamba walikuwa na nguvu na uwezo, lakini kwa sababu walikubali kuvaa vazi la Kristo, walikubali kubadilishwa nia zao na maisha yao, na mwisho wameokolewa. Kwa hiyo watu wa Mungu, niwatie moyo waumini wenzangu wa kanisa la Mkimbizi kwamba katika kipindi hiki yapo mahitaji mbalimbali ya kiuchumi, yapo matatizo mbalimbali ya kibiashara ambayo watu wengine wanapitia, yapo matatizo na changamoto za kikazi, zipo za changamoto za kifamilia, zipo changamoto za ndoa, zipo changamoto za magonjwa, zipo changamoto za kila aina. Katika sura hiyo Paulo anaziona hizo na anaziona na kuzihusisha na yule muovu, na mwisho anasema Mungu ndiye atakayekuwa mshindi. Bwana abariki haya maneno na hili neno ambalo tumelitoa leo. Ningeweza kutoa ni mengi, nimefupisha sana, lakini hayo machache ambayo tumeyasikia, Bwana azidi kuyabariki katika Kristo. Tunasema amina. Sasa tunaingia katika nafikiri mchungaji tufanye hivyo, alafu tutafanya ombi la mwisho na wimbo wa mwisho. Sasa tunaingia katika kipindi kingine hiki ambacho ni sehemu muhimu pia ya kazi ya Mungu. Ni sehemu muhimu ya kujitoa kwetu. Ni sehemu muhimu ya kujihusisha kwetu na kazi ya Mungu. Inaendana kabisa na yale mafungu ambayo tumeyasoma. Watu wale ambao Paulo amewataja na kila mmoja alivyojihusisha na kila alichofanya, sio wote waliokuwa na uwezo unaolingana, lakini kila mmoja alijitahidi kufanya sehemu yake. Na Paulo ametoa sifa ya kila mmoja akionyesha kile ambacho aliweza kufanya kwa nafasi yake na kwa uwezo aliokuwa amejaliwa na Mungu. Lakini anawasifu wote kwamba kwa umoja huo na kwa hicho kidogo ambacho kwa nafasi ya kila mtu aliweza kufanya, kazi ya Mungu ilifanikiwa. Na ni katika muktadha huo huo tutaweza kufanikisha kazi ya Mungu katika kipindi hiki kwa nafasi yoyote ile tuliyo nayo, bila kujali nafasi yetu ni ya juu kiasi gani. Sio lazima kuwa na nafasi ya juu uweze kujihusisha kwa kufanya kazi ya Mungu, bali kila mtu Mungu ameweza kumpa baraka fulani, amemjalia kwa kiasi fulani, hata ule mbaraka wa uzima tu, kwamba leo asubuhi nimeamka salama, leo asubuhi nimeamka pia si salama tu, na mwenye afya pia. Wapo watu wameamka salama, wanawekwa maana kwamba wanapumua hewa ya Mungu, lakini wameamka wanaumwa, na wengine hawakuweza kuamka kabisa. Kwa hiyo ule tu kwamba Bwana ametuwezesha kuamka salama ni mbaraka mkubwa sana ambao kila mmoja anaweza kumshukuru Mungu kwayo.
Na kwa kile kidogo ambacho unacho